Almost 10 million shillings every month. Kuna watu wa Kenya Power tulikuwa tunawalipa huko nyuma, tukiingia huko walikuwa wanatudai 3 million shillings per month. Siku hizi wanatudai 10 million shillings. Hiyo yote inatoka from one source. Kuna watu wanaitwa RBA, yani Retirement Benefit Authority. Wale walikuwa wanatufanyia kazi zamani, hata wengine walikuwa wamesahau kwamba wako na deni, Nzoia iko na deni yao. Sasa wakati wamesikia tumeanza kusiaga na pesa kidogo kidogo inatoka, wamekuja wanatudai pesa. Yaani kuna masuppliers because hiyo kiwanda kufanya kazi, kuna vitu tuko na budget tunaweza kumuonyesha. Kuna vitu vingine kama ni nucleus, lazima tuwe na vitu kama fertilizer, mbolea, pesticides, sijui nini nini, hiyo vitu yote. So hiyo pesa haiendi tu kwa wakulima na wafanyikazi, hao watu wengine wote wako na kikapu huko.
Bwana Chairman, kwa upande wako unaona kwamba iwapo serikali inaweza kuleta mashine mpya ya kusaga sukari katika kiwanda cha Nzoia itaweza kusaidia kutatua changamoto hizi?
No, yes, 100%. 100%. But nataka ni wakati tulikuwa kando nimweleza, sisi tumekuwa appointed na serikali. Sisi kama board hatuwezi kwenda tulazimishe waziri ama rais tuseme wewe wakati ulitembelea Nzoia uliwaahidi mashini mpya. Hiyo ahadi bado iko, lakini mnajua pia hali ya uchumi Kenya hii, mashini mpya is 5 billion, 6 billion. Tunaweza kungojea mpaka lini? Ndio sababu hii board iliamua tukingojea mashini mpya, wacha tufanye nini? Tutumie, let's see what we can do ili tusipoteze mwelekeo wateja wetu because kidogo, because right now we have a lot of competition.
Mwisho chairman,
Sisi tukisimamisha kusiaga miwa, miwa yote itaelekea Busia, itaelekea sijui wapi wapi, na kurudisha hao wakulima itakuwa shida ngumu sana. Haya, hiyo mwisho, wacha tusikie.
Mwisho chairman, wewe na bodi yako inasemekana kuwa mna matumizi mabaya ya ofisi yako wewe pamoja na bodi, na pia nasema kuna tetesi kuwa mna wanasiasa wanatembea pale mara kwa mara na mnawapatia asante ama mnawapatia chai yao. Pengine unaona mnafunika wanasiasa ndiposa makosa yasitambulike.
Mimi wale wanasiasa wamekuja Nzoia ni karibu watatu. Kuna MP wetu Mheshimiwa Makali amekuja huko karibu mara mbili hivi, na Mheshimiwa Makali tunamshukuru sana kwa maana kuna pesa ambayo ilikuwa kwa vitabu yetu, kama ulisikia MD akiongea. Sasa vitabu yetu wakiandika losses, tunaongea about 1 billion shilling. Zamani it was over 60 billion. Sasa hiyo pesa nani amelipa? Ni serikali imelipa. Wakulima wale walikuwa wameleta miwa sijui mwaka gani, how many years? Then 2021 serikali imetoa pesa tumewalipa. Wafanyikazi wale ile pesa madeni yao serikali imetupatia. Lazima tuwe na watu wanatutetea, na kiongozi especially mbunge huwezi kumfungia nje. Akija Nzoia ndio anafanya kazi, inaitwa oversight. Oversight. Unaona, kwa maana kazi ya mbunge inakuanga mara tatu. Mimi najua kazi ya mbunge inakuanga oversight, legislation na nyingine mheshimiwa Osiula ni gani? Representation. So huwezi kumfungia nje kama anataka aingie kiwanda ajue ukweli. Akisikia wakulima wanalia, lazima akuje apate ripoti ya kamili, na tumemkaribisha, lakini pia tuna appreciate yeye. Hakuna hata ndururu, narudia, imepeanwa kwake. Mheshimiwa Honorable, Right Honorable Speaker Wetangula pia amekuwa mstari ya mbele kusaidia si Nzoia peke yake, kusaidia wakulima. Hii sugar bill, Yeye ndiye alipreside over. Kama si yeye, hiyo sugar bill haingepita. Kuna wakati hata bunge haikuwa na quorum, anatafuta njia zake, mbinu zake, watu wengine wakuje, unaona. So amekuwa mtetezi, wamekuwa watetezi wazuri, na hiyo ndio kazi sababu walichaguliwa, representation and oversight. Sisi hatuwezi kuwafungia nje. Na Nzoia, na mwisho, pesa ya Nzoia ni pesa ya serikali, huwezi kutoa hivi. Mimi mara mingi nimesema hivi, kama kuna mtu ako na evidence, ushahidi kwamba pesa ya Nzoia imeenda kwa mikono mbaya, aende sijui EACC hapa inakuanga wapi, somewhere here, DCI, aende report, aseme tarehe fulani mheshimiwa fulani alienda wakampatia pesa. Vitabu yetu na siku hizi namna miwa inaingia, ikiingia tu kwa weighbridge inakuwa recorded wapi? Finance. Ikitoka kwa weighbridge, ikisiagwa sukari, ikitoka, it is computerized, si manual kama zamani. Sasa hiyo pesa utatoa namna gani bila watu kujua ukweli yake?